Unampenda Mungu, unabadilika kuwa mboni ya jicho la Mungu, ambaye automatically kila chochote kinapotaka kukuzuru kiungu unahifadhiwa katika jina la Yesu. Na tumekuwa tukiangalia somo Jumapili hii linalosema kwamba kufunua maajabu ya upendo halisi kwa Mungu. Kufunua maajabu ya upendo halisi kwa Mungu au upendo wa kweli kwa Mungu, kwamba tunapokuwa tumejitoa kwa upendo kwa Mungu, basi tunaingizwa katika maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, somo hili litatengeneza batari kubwa ya kukuingiza katika maajabu yatokanayo na upendo katika jina la Yesu. Lakini upendo kwa Mungu ni nini? Tunaposema kumpenda Mungu tunamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Kumpenda Mungu kuanza na kumfahamu Mungu. Kwa sababu huwezi kumpenda mtu usiyemfahamu. Huwezi ukapenda usichokifahamu. Kumpenda Mungu kunaanza au huanza tunapomfahamu Mungu, na hatuwezi kumfahamu Mungu bila kulifahamu neno lake, sababu Mungu na neno lake hawatengani. Neno la Mungu ni Mungu, Mungu ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapolifahamu neno lake ndiko tunaanza kumjua Mungu, na tunapoanza kumjua Mungu ndiko tunapoingia katika kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sahau kuhusiana na habari ya upendo nje na kumfahamu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumjua Mungu na kushika maneno yake na kuenenda katika amri yake ndiko kumpenda Mungu. Yohana Mtakatifu 24:27. Kumjua Mungu, yaani neno lake, amri zake, maagano yake, ndiko kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumpenda Mungu sio maneno au sio mahubiri, ni hatua ya mtu kulijua neno lake na kuanza kuishi kwenye neno lake na kulifuata neno lake. Huko ndiko kunakoitwa kumpenda Mungu. Yesu mwenyewe anasema hivi, anasema yule aliye na amri zangu na kuzishika, huyo ndiye anayenipenda. Bwana Yesu asifiwe. Na matokeo yake mimi na Baba tutakuja kwake na kujidhihirisha kwa huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumpenda Mungu ni nini pia? Kumpenda Mungu ni kumwabudu na kumsifu. Kumpenda Mungu ni kumwabudu na kumsifu. Luka 4:8 Yesu anasema inatupasa kumwabudu Mungu na kumwabudu Mungu pekee. Huko ndiko kumpenda Mungu. Luka 4:8. Kumpenda Mungu ni kumwabudu na kumsifu. Haleluya. Kumpenda Mungu ni nini? Kumpenda Mungu ni kumfanya yeye kuwa wa kwanza, kumfanya Mungu kuwa kipaumbele cha maisha yako. Kumpenda Mungu ni pale unapomfanya Mungu kuwa ndio kipaumbele cha maisha yako. Tunajifunza kwenye maisha ya Yesu. Yesu anasema mwana wa Adamu hana sehemu hata ya kulaza kichwa chake. Maanake alikuwa busy kwa ajili ya ufalme wa Mungu, alikuwa busy kwa ajili ya Mungu. Na ona alipoishia, Yesu ndiye jina pekee linaloweza kuwaokoa wanadamu wote. Haleluya. Kupitia jukwaa la upendo, Mungu atakuingiza katika jukwaa la wokozi katika jina la Yesu. Kumpenda Mungu ndio sheria ya kwanza na ndio sheria ambayo ukiitimiza unatimiza sheria zote. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema katika Marko 12:30-31 kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nafsi yako yote na kwa nguvu zako zote. Maanake upendo kwa Mungu ili uwe halisi lazima uonekane katika dimension tatu: rohoni, kwenye nafsi. Kwenye nafsi ndiko kuna hisia, kuna kuhisi.
Na kwenye mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wale huwa wanasema mimi nampenda Mungu moyoni ila kwenye mwili simpendi. Uongo. Upendo kwa Mungu lazima uonekane katika majukwaa yote matatu, katika roho yako, katika nafsi yako na katika mwili wako. Haleluya, haleluya.